Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillah wassalatu wassalamu ala sayyidina rasulillah wa ala alihi wa sahbihi wa man walah, amma ba'd. Ndugu zangu, ni neema Mwenyezi Mungu kutufikisha hii siku ya leo, siku ambayo kwamba wenzetu Mungu amewafikia wakaweza kusimama sehemu tukufu ambao hivi sasa wajiandaa, ndio wakati umekurubia, wakati alofika Bwana Mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallam katika viwanja vitukufu vya Arafa, na wenzetu washajitayarisha, wako kwenye eneo la Arafa wasubiri wakati uanze. Kwa ikhtilafu ya wanazuoni kwamba je, waanza alfajiri au waanza baada ya zawali. Ala kulli hal, wengi wa mahujaji saa hizi wameshakusanyika katika uwanja wa Arafa. Wallahi ni kitu ambacho kwamba ikiwa mwanadamu ataka asikitike, ni kusikitika kwa leo wenzake wako sehemu ambayo kwamba Mwenyezi Mungu ajifakhiri na watu kama hao, na mimi na mfano wangu mimi hatukuwahi kufika katika sehemu kama hiyo. Ni jambo la kusikitisha sana, ni jambo la kuweza ukahisi huzuni, ukahisi masikitiko, ukahisi yani kila ukosefu wa furaha, bila ya kusahau kwamba waridhia mipango ya Mwenyezi Mungu. Lakini ikiwa kuna jambo mtu afaa kusikitika, ni unapoona wenzako wamesimama sehemu tukufu, takatifu, muhimu, Mungu amewafikia wakafika mahala ambao kwamba Mwenyezi Mungu akaifakhirisha kwa malaika, antizameni waja wangu. Hapa ndipo sehemu mtu atakasikitike, sio kusikitika fulani amenunua mbuzi mimi sikununua, fulani amejenga nyumba mimi sijajenga, fulani amenunua gari mimi sijanunua gari. Haya mandhar ambao kwamba leo ukitazama TV machozi yanakutoka, unahisi kulia, unahisi kuhuzunika, unahisi kukosa furaha kwa kuwa na mimi natamani ningekuwa nipo na mimi sehemu kama ile. Insha Allahu Taala, Mwenyezi Mungu na sisi atujalie, ikiwa mwaka huu hakutuinulia hatua, mwakani na sisi atuinulie hatua. Wakati kama hunu tusiwaangalie wenzetu, iwe na sisi tuko sehemu kama hiyo. Ndugu mtazamaji, ndugu msikilizaji, kitu gani tufanye baada ya kuwa Mwenyezi Mungu hakutuafikia tukafika sehemu kama hiyo? Kitu muhimu kwanza ni kuwaombea wale walioko hapo, Mwenyezi Mungu awape taufik na wasipite patupu kwa yale ambayo kwamba atayatoa Mwenyezi Mungu, zawadi atakazokuzigawanya Mwenyezi Mungu kwa sehemu kama hiyo. Na jingine, kuomba Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, sisi ambao hatukwenda, Mwenyezi Mungu atuinulie hatua na tushirikiane na wao kwa dua. Siku ya leo ni siku ya dua tu, kithirisha dua, kuombea dua wao na kujiombea dua wewe. Haya si masala kufunga ni leo au ni kesho. Haya masala maadamu watu wako kwenye, umejua watu wako kwenye viwanja vya Arafa, hawaendi pale ni tourist, waenda pale ni kumwomba Mwenyezi Mungu. Na wewe omba, ya Rabbi, mimi siko Arafa, lakini Arafa ni sehemu ya waja kuja kujitambulisha kwako wewe. Ingawa mimi siko sehemu kama hiyo, lakini wewe waweza kumtambua mtu akiwa sehemu yoyote. Haimaanishi asokuwa Arafa wewe ya Rabbi huwezi kumtambua, la. Umeichagua hii sehemu, ni sehemu maalumu ya leo, waja umewaacha waje hapa wajitambulishe kwako wewe, kama wamekubali mwito wako wewe. Ya Rabbi, sisi hatukukataa, lakini taufiki yako wewe haikutufikia kwa mwaka huu tukaweza kufika, lakini ya Rabbi, na sisi tujitambulisha kama waja wako ya Rabbi. Ni madhaifu ya Rabbi, tuna madhambi ya Rabbi, tuna makosa ya Rabbi. Henda ikawa ya Rabbi kule kutokuweza kuja huko haji ni kwa dhambi zetu zimekuwa ni nyingi sana, tunatakiwa tutake msamaha kabla hatujakubaliwa kuingia katika daira, katika grupu la watu ambao kwamba wataitika mwituko wako ulipomwambia Nabii Allah Ibrahim, waadhin fi nnasi bilhaji, waite watu.
Kwa hiyo ya Rabbi, ikiwa tuna dhambi ambazo kwamba zimetufanya zikatutia pingu tukawa tusiweze kuja mwaka huu, ya Rabbi twakuomba tuondoshee dhambi hizo, tuondolee pingu hiyo ya Rabbi, iwe na sisi mwakani mwenye kuja ya Rabbi. Na hawa ndugu zetu ya Rabbi uliowafikia sahihi wakawa wako Arafa ya Rabbi, wajalie kila mmoja ni mwenye kuelewa malengo na madhumuni ya kuwekwa sehemu kama hiyo, waifanyie kazi sehemu kama hiyo ya Rabbi. Na ya Rabbi, hushindwi wewe kwa aliyoko Arafa na asiyoko Arafa kuweza kumsamehe, kumwacha huri na moto. Ya Rabbi, tukuomba tuache na sisi huri na moto ya Rabbi. Tuna madhambi mengi ya Rabbi tumeyafanya ya wazi wazi na ya siri ya Rabbi. Ikiwa wewe ya Rabbi ni mwenye kusamehe na hakuna dhambi unaoshindwa nao ya Rabbi, tukujia kwako wewe tu ya Rabbi, tumesimama mlangoni mwako ya Rabbi. Waman yaghfiru dhunuba illa Allah, nani? Hakuna, hakuna anayesamehe madhambi ila ni wewe ya Rabbi. Ya Rabbi, twakuomba ya Rabbi kwa unyenyekevu, tusamehe dhambi zetu, tustirie aibu zetu, tuondolee dhiki zetu ya Rabbi, kwa baraka ya siku kama ya leo na kwa baraka ya mkusanyiko mtukufu ya Rabbi, kama ulivyokuwa umewakusanya wote ya Rabbi katika uwanja kama huo, katika mahala patukufu ya Rabbi, twakuomba ya Rabbi, zikusanye nyoyo zao katika kuinusuru dini yako, na sisi ya Rabbi tukusanye ya Rabbi, tujalie tu wenye kupendana, ni wenye kuheshimiana, ni wenye kurahamiana, ni wenye kusaidiana, ni wenye kustiriana, ni wenye kunasihiana ya Rabbi. Ya Rabbi, kama ulivyotupa imani ukatupa na Uislamu bila kukuomba ya Rabbi, twakuomba ya Rabbi usitupokonye ya Rabbi, usitupokonye imani ya Rabbi, usitupokonye Uislamu ya Rabbi, tuhitimishe kwa la ilaha illallah. Umetupa hii la ilaha illallah bila kukuomba, kwa hiyo twakuomba ya Rabbi usitupokonye la ilaha illallah ya Rabbi. Ni wewe tu wa kuomba siku kama ya leo. Ndugu yangu, tujitahidi sana tumuombe Mwenyezi Mungu siku kama ya leo kwa wingi, kwa wingi, kwa wingi, hasa insha Allah taala. Mwenyezi Mungu atusikitikie, tuombe matatizo, wenye matatizo Mwenyezi Mungu awatatulie matatizo yao, wagonjwa Mwenyezi Mungu awape afya na afwa, walioharibikiwa na mambo Mwenyezi Mungu awatengezee, wasiokuwa na kazi Mungu awape kazi za halali, wenye kazi Mwenyezi Mungu awabarikie katika kazi zao, waliokuwa hospitalini Mwenyezi Mungu awafanyie sahali, waliokufa Mwenyezi Mungu awarahamu, atupe fi dunya hasana wa fil akhirati hasana wa qina adhaban nar. Wa sallallahu ala sayyidina Muhammadin wa ala alihi wasallam. Alhamdulillahi rabbil alamin.